Leo tuko hapa ikiwa ni maadhimisho ya mwisho wa mwezi wa sita, ikiwa ni kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, ambayo ni kampeni ya mkoa wa Dar es Salaam, ambako manispaa ya Kinondoni ukizunguka kote pale mitaa yote 106 inaadhimisha zoezi hili, na ni utaratibu wa kila mwezi kuzunguka katika eneo la mitaa na kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki usafi na mambo mbalimbali ya maendeleo yanajadiliwa katika maeneo haya. Sasa hii Kunduchi, hiki kijiji kwanza ni cha muda mrefu, cha ukumbusho, cha kihistoria, na ni kijiji ambacho kina watu wengi kutokana na nature yake ya biashara. Ni biashara ya uvuvi, ipo kila siku. Kwa hiyo tunachofanya, tumekuja kushirikiana na wananchi wa Kunduchi ambao kusema kweli wanajitahidi sana kuhakikisha wanafanya usafi, na tumekuja kuadhimisha usafi ni kila siku. Tumekuja kuadhimisha. Unaangalia wamejitokeza kwa wingi sana. Wengi walikuwa wametoka kuvua, wengi walikuwa wamekuja kununua samaki, lakini wameshirikiana na sisi na baadaye biashara imeweza kuendelea. Ni tunachotoa rai kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Kinondoni ina kilomita karibu 47, zote ni fukwe za bahari. Ni sehemu ya watu kupumzikia na utalii wetu. Tutunze fukwe zetu, tusafishe maeneo yetu, tuweze kujilinda. Lakini vile vile tuna zoezi la kupiga dawa katika kuua vimelea vya wadudu ambalo tunategemea kwa maelekezo ya mgeni rasmi, wiki kesho tutakuja hapa kupiga dawa, na tunaomba wananchi watoe ushirikiano mkubwa kwa wataalamu wetu watakaokuja kupiga dawa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Michael Urio, ni diwani wa kata ya Kunduchi, lakini hapa nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa awe mgeni rasmi katika zoezi hili la ufanyaji wa usafi. Lengo la sisi kukusanyika hapa leo na kufanya shughuli hii ni kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha wananchi kufanya usafi katika maeneo yao ya biashara na maeneo ya makazi yao. Kwa hiyo leo Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tumeonelea tuje kufanya usafi katika soko la samaki la Kunduchi ambalo katika wilaya yetu ni miongoni mwa masoko makubwa ya samaki. Na kama mlivyoona, wananchi toka saa 12 wamesimamisha shughuli zao za kiuchumi kuhakikisha wanashirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali, tukiwemo na viongozi wa machinga, viongozi wa serikali za mitaa, wote kwa pamoja tumefanya usafi katika eneo hili kuhakikisha eneo limekuwa safi. Niendelee kusisitiza wananchi wakiwa wanafanya usafi kila siku, kutakuwa hakuna sababu ya kuwa na mazoezi kama haya. Kwa hiyo nimeendelea kuhamasisha kwa niaba ya mkuu wa wilaya waendelee kufanya usafi kila siku, ili kama tulivyoacha eneo hili liko safi, basi liendelee kuwa katika hali hii kila siku. Lakini la pili, utendaji kufanya usafi katika eneo la biashara lina tija kwa sababu linaenda kuboresha mazingira ya kuvutia wateja. Wateja kwa maana ya wananchi, wale walaji wa bidhaa za baharini watakuwa na uhakika na bidhaa hizi zinauzwa katika sehemu salama. Lakini pia hata hizi chupa ambazo tumeokota huku ni fursa kwa wananchi, kwa sababu fursa hizi chupa zinakwenda kutumika tena, zinaenda kuondoa uharibifu wa mazingira katika bahari yetu, kwa maana ya mazalia. Tukiziacha hizi chupa na vitu vingine vikienda katika bahari yetu, basi tunakwenda kuua mazalia ya samaki. Kwa hiyo hata hii biashara ya samaki wanaoifanya, kama kutakuwa hakuna usimamizi mzuri wa mazingira, vizazi vya kesho na kesho kutwa vitakosa rasilimali hii Mwenyezi Mungu aliyotupatia bure. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kulinda, na sio hapa Kunduchi peke yake, hata maeneo ya mbali, kwa sababu tumeona na tumeshuhudia kipindi cha mvua zinaponyesha, mafuriko ama maji yanazoa takataka maeneo mbalimbali ambayo hayako karibu na bahari, yanaletwa na mito yetu, ambayo mito hii inakwenda kupeleka maji baharini, yanapeleka plastiki, yanapeleka chupa, yanapeleka vitu ambavyo vinakwenda kuwa ni hatari kwenye mazalia ya samaki. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea hatutunzi mazingira, basi kesho, kesho kutwa tutakosa rasilimali hizi zinazotokana na bahari yetu.
Kwa majina naitwa Winnie Joseph Mboya, ni katibu wa machinga wilaya ya Kinondoni. Tuko hapa kata ya Kunduchi kwa ajili ya kuwakilisha swala la usafi.
Aliloelekeza mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni. Kwa kweli tunashukuru sana kwa wafanyabiashara wa hapa Kunduchi, wametoa ushirikiano mzuri sana. Tunashukuru pia manispaa ya Kinondoni ambayo pia imetupa ushirikiano sisi wa machinga. Wamekuwa pamoja na sisi tangu saa 12 alfajiri, walikuwa pamoja nasi hapa. Pia tunashukuru kwa vifaa, pia tunashukuru kwa gari, zoezi limeenda vizuri kabisa bila shida yoyote.
Majina mimi naitwa Zedi Mwenyizedi, mwenyekiti wa soko la samaki Kunduchi Pwani. Kwanza tunashukuru kwa halmashauri au serikali kuja kufanya maadhimisho haya katika eneo letu. Sisi kama wananchi wa Kunduchi tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pia kubwa, usafi ni kitu ambacho kinaendelea. Niwaombe tu nikae na wenzangu tushirikiane kwamba kila baada ya wiki au siku moja tuendelee kufanya usafi. Niwashauri wafanyabiashara pia wafanye usafi majumbani kwao, kwenye maeneo yao, wanapokuja pia hapa waendelee kufanya usafi, sababu ni usafi ni kitu cha lazima. Huwezi kufanya biashara ya samaki kama hujawa msafi. Huwezi kumuuzia mteja samaki kama hujawa msafi. Usafi maana yake unamlenga kila mtu, yani nyumbani, unapoenda kufanya biashara, sehemu yote unapoenda. Lakini pia wana desturi yao kwamba wakija hapa wanatoka kwao hawawezi kufanya usafi hapa. Mimi ni maombi, yani kila unapowakuta usafi, yani mara wanapokuweko, basi lazima kwanza wajitokeze kwamba wafanye usafi. Unaona hali kama ya leo hapa kumekuwa kusafi, yani hata wenyewe nafikiri ni hapa watasema kwamba leo tunafanya biashara kwenye eneo salama na eneo safi. Lakini mwisho pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya katika hii nchi. Lakini pia ni maombe wasaidizi wake wote wateule, yani aliowachagua wamsaidie Mheshimiwa Rais, yani hii nchi ya kwetu wote, hakuna mtu ambaye atakuja kujenga nchi yani kutoka nje kuja hapa. Ni sisi wenyewe, yani kila mtu awajibike kwa nafasi yake, tusingoje kusukumana.